Sura 5 mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Tuna saa 8 na dakika 14. Na kama ambavyo tunavyo mpango wetu pale, tunatamani kwamba saa 10 tukate tupate muda wa kupumzika na angalau kupata maji ya kunywa. Na amini ya kwamba tutafikia muda huu tumemaliza. Wewe la msingi iliyopo, jaribu kutafuta daftari na kalamu, andika. Wale ambao wana kalamu wanaweza kusema, tutaangalia utaratibu, kama wana wapate makalamu baadaye, sio sasa. Labda ibada la jioni wapate kalamu, wewe unaandika kwenye zile syllabus kila ambacho sikuweka ndani wewe unajaza, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nilivipata baadaye vina ni maelezo ya vitu ambavyo niliandika. Tunasoma andiko letu. Tuingie kwenye andiko letu. Nimesema Luka sura ya 4, sura ya 5, samahani. Sura ya 5 tunaanzia mstari ule wa 4. Msimamizi wao hujapata msimamizi? Haukupata. Wewe umekaa kimya tu. Eh? Haukutakiwa kukosa ndugu yangu. Nasoma kwa jina la Yesu. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki alioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni, nao vivyo hivyo. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuziegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Baba Mungu, tu chini ya uvuli wako. Tunamwachia nafasi Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa pekee. Tusaidie kufungua mawazo yetu ya kuelekea. Tusaidie e Bwana kukuelekea. Achilia neema ya Roho Mtakatifu itawale mahali hapa katika ufahamu wa kila mmoja. Utufunike ili tupate kuelewa kila ambacho unakusudia kusema nasi kupitia somo hili kwa mkutano huu. Tunatamani tukuone, tukuone, tukuone Mfalme, tuone neema yako ikitembea na kanisa lako lipone kwa utukufu wa jina la Yesu Mkombozi. Amen. Amen. Ukiangalia kwa wale ambao wamepata silabasi, tunaonyesha mambo ambayo tunazungumzia katika somo letu. Kuna utangulizi, alafu kuna mambo makuu matatu yaliyoficha vipengele vidogo vidogo mle ndani. Kwanza tutaangalia hali ya somo katika utangulizi, tutaangalia umuhimu wa somo, alafu mambo matatu makubwa tutaangalia. La kwanza, kichwa cha somo kinabeba haya mambo manne: huduma ya kutweka, kushusha nyavu kilindini. Yaani kuna huduma, kuna kutweka, kuna kushusha nyavu, kuna kilindini. Haya mambo tutayaeleza kwa kichwa, ili kichwa kabla ya kuingia mle ndani huo umekielewa kichwa. Tutazungumzia kilindini leo sisi. Kilindini ni wapi? Maana tumeshamwelewa Petro na Yesu Kristo walikuwa Genezareti pale, na Yesu akawaambia nendeni kilindini. Sawa, wakaenda. Sasa sisi na sisi hapa kwetu, kwanza hakuna maji hapa, hakuna mto, hakuna bahari, hakuna ziwa. Sasa kilindini kwetu ni wapi? Ili kwamba andiko hili liweze kuja kwetu. Kwa hiyo tutaangalia katika sehemu hii kilindini kwetu ni wapi katika somo hili. Na namba ya tatu tutafafanua vilindi, aina za vilindi na viwanja vilivyofichwa katika kila kilindi. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vilindi na kuna viwanja vya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tutaangalia kuna vikadirio, aidha kuna tabaka za vilindi na viwanja vyake. Hivyo kuna vilindi katika ulimwengu wa roho, lakini pia kuna vilindi maeneo ambayo tunatumwa. Kwa hiyo kuna aina mbili za vilindi.
Tutaenda kuviona huko mbeleni katika somo letu, na naamini kwamba Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu pekee anayetufundisha sote atatuwezesha na atakuwezesha wewe kufahamu mno ili upate kusimamia hiki ambacho Bwana amekusudia tukipate. Tunasema nini? Katika Biblia tunakuta kwamba muna miujiza 265. 265. Na katika miujiza hiyo 265 Yesu Kristo ana miujiza 45 ambayo ameifanya. Ukisoma baadhi ya vitabu ambao wanachambua miujiza, wengine wanasema ni 47, wengine wanasema kwamba ni 45. Kati ya hapo, sikugawa miujiza kutaka kuionyesha hii miujiza ilikuwa inaelekea nini, ilikuwa inalenga nini. Sikwenda hivyo, niliona ni mbali sana, naweza nikapotea na nikawa na syllabus ndefu. Ni vizuri niende kuleta watu kwenye andiko letu. Sasa nimesema nini mimi? Nimesema kwamba Yesu Kristo amefanya miujiza 45, aidha 47, haijalishi. Lakini uelewe kwamba muujiza huu ambao tumeusoma katika kitabu hiki cha Luka sura ya 5 ni muujiza. Maana alikuta wamevua usiku kucha, hawana chochote, wamekosa samaki. Na Petro alivyokuwa mvuvi alikuwa na fadhaa. Asubuhi ile anaanza kukota mkwabu, aidha kusafisha, kuosha, akiwa na fadhaiko ya kwamba hatupati samaki. Yesu anakuja. Sote tuliokuwa Zaire, tuliotoka Zaire, tulikuwa tunakaa kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika, tunajua aspect ya mvuvi aliyevua usiku kucha akiwa hakupata chochote usiku ule, hali yake kwenye asubuhi alikuwa anakuwa na hali gani? Sijui kama naeleweka. Tuchukue ile picha kwa wale ambao wametoka Zaire, wale kwamba walikuwa wanaishi mwambaoni mwa ziwa Tanganyika, aidha hata Tanzania na Burundi sawa, lakini wale ambao walioishi maeneo wavuvi wanavua, wavuvi ambao wamevua aidha mchana aidha usiku, wakachukua muda mrefu wanavua wasipate chochote, mwishoni walikuwa wamechoka, wanafadhaa, anajiuliza hivi watoto wanaenda kula nini? Anasafisha juu ya jarife au mkwabu, na huku kichwani anajiuliza watoto wataenda kula nini nyumbani. Sasa wakati huu ambao Petro ako katika hilo jitihada la kusafisha juu ya jarife aidha nyavu, mwishoni mwishoni mwa kumaliza, Yesu anamjia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamjia. Hivyo ndivyo ilivyo hapa. Yesu anamjia. Maana ukienda kwenye mstari wa kwanza unakwambia kwamba baada ya Kristo mkutano ulipomsonga na kumsikiliza akitoa neno la Mungu, alikuwa amesimama kando ya ziwa Genezareti. Ndipo akaona kuna mtumbu, akakaa kando ya ziwa. Lakini kukawa nini? Wavuvi walikuwa wanaona kuna mtumbu pale, wanaosha nyavu na mtumbu uko wazi. Kristo akaingia ndani ya ule mtumbu, akakaa mle ndani. Akataka wampeleke mbali kidogo, asikae pale ambapo wanaita, wengine wanaita ufueni, wengine ufukweni. Alafu wakati amekaa ndani ya mtumbu sasa, ndipo akaanza kufundisha mkutano. Na baada ya kufundisha akaelekea Simoni Petro. Hii inakuonyesha kwamba alikuwa kwenye mazingira yale ambayo Petro alikuwa anavua na amekosa. Sasa anaanza kusafisha ili kwamba amalizie malizie mambo. Amemaliza kufundisha, Yesu anamwelekea Petro. Kwa hiyo Yesu anapomwelekea Petro, anamwambia Petro, anamwambia nini? Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu huko kilindini. Na huu ulikuwa ni muujiza wa sita wa Yesu kuufanya katika maisha yake ya huduma. Ulikuwa ni muujiza aliupanga uwe wa sita kwa sababu namba sita ni namba ya ubinadamu, namba ya udhaifu. Na alimwendea Petro kama mwanadamu mdhaifu ambaye atakuwa changed, atabadilishwa awe shujaa wa kuvuta watu waje kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ni muujiza wa sita. Unamwendea mtu Petro ambaye ni mdhaifu, mtu wa kimwili. Na baada ya kubadilishwa Petro amekuja kufanyika shujaa. Na utaona ushujaa wake jinsi ulivyokuwa. Sasa ulikuwa ni muujiza wa sita.
Nataka kusema nini leo lingine? Katika maisha ya huduma ya Yesu Kristo ni mara tatu amemwamuru Petro kwamba aende kuvua samaki. Utakuja kuona andiko la kwanza ni katika Mathayo sura ya 17 mstari wa 27. Pale anamwambia Petro aende avue, wakati ambapo anaambiwa kwamba walipe kodi. Walipe kodi ya hekalu, kwa sababu kulikuwa aina mbili za kodi. Kulikuwa kodi ya hekalu na kulikuwa kodi za utawala wa Kirumi. Kulikuwa kodi ya hekalu ambapo zile pesa zilikuwa zinasaidia wale wafanyakazi wa mle hekaluni na wanajeshi wale kulipwa. Maana ile baraza ya dini ambayo ilikuwa inaitwa Sanhedrin ilikuwa na jeshi lake, ilikuwa na maskari. Na wao walikuwa wanatumwa kwenda kufanya mambo ya kidini kwa watu wao. Lakini ikifika sasa kama ni kesi ya kuua, hawakuruhusiwa kuua. Kesi hiyo ilitakiwa iletwe kwa viongozi wa Kirumi. Sijui kama naeleweka vizuri. Mmenielewa? Kwa hiyo iliyokuwa inasaidia ilikuwa ni hiyo kodi. Sasa wanamwambia Yesu Kristo kwamba wewe na wanafunzi wako hamlipi kodi. Ndipo akamwambia Petro, nenda uvue. Kwa hiyo huu ulikuwa ni muujiza wa kwanza. Ninaweza nikachambua baadhi ya mambo baadaye ya kueleza haya. Wa pili ulikuwa ni huu. Amemkuta Petro amevua mkesha mzima asipate chochote. Alafu anamwambia tweka kilindini. Na alipotoka kilindini akavua samaki wengi. Na muujiza wa mwisho ambao ni amuru la mwisho ni katika kitabu cha Yohana Injili sura 21 mstari wa 6 hadi wa 9. Unakuta pale ilikuwa ni baada ya Kristo kufufuka. Kristo amefufuka, amekuta mitume wote wako pamoja na Petro ziwani, wameachana na masuala yale ya kuomba, wako ziwani kuanza kutafuta maisha, kuvua kama ilivyo kwa kawaida yao. Akawakuta kule usiku ule, na walikuwa tena hawana chochote kile. Akasema nini? Akawaambia, nendeni chukueni jarife mkalitupe mkono wenu wa kuume wa mtumbwi. Na walipofanya hivyo wakavua samaki wengi. Miujiza hii ina mafundisho makubwa sana, lakini mimi nimenyomfoa tu muujiza huu ambao ndio tunaegemea katika somo letu. Lakini unatakiwa ufahamu, nikurudishe kwenye muujiza wa kwanza. Yesu Kristo anamwambia Petro kwamba nenda ukavue samaki, na yule samaki atakayekuwa wa kwanza uchukue kwenye mdomo wake, utapata hela, uzilete tuzitoe kodi. Unatakiwa ufahamu katika wito wa Petro, Yesu hakumwambia Petro aachane na uvuvi, atupe ndoano na atupe jarife. Hakumwambia hivyo. Lakini ukienda katika maandiko ya Wafalme, wakati ambapo Eliya, nabii Eliya anakutana na mtumishi Elisha. Elisha yeye alikuwa na kazi ya kulima na joo la ng'ombe. Alimwambia Elisha nini? Alimwambia Elisha aachane na ile, amfuatane naye. Lakini kwa Yesu, huyu Yesu Kristo hajamwambia huyu bwana Petro ya kwamba achana na hivyo. Hapana. Kwa hiyo Petro alichukua mambo yake ya uvuvi akaacha ndani, akamfuata. Ndio maana utakuja kuona sasa katika sura ya mwisho ya Yohana 21, Yesu Kristo anadili na Petro. Kuna neno upendo pale. Yesu anamuuliza, unanipenda kuliko hawa? Unanipenda kuliko hawa? Unanipenda kuliko hawa? Mwishowe Petro akaona, bwana vipi? Hawa walikuwa ni wanani? Ilikuwa ni samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha ya kuitwa kwa Petro, Yesu alijua kwamba siku moja tutaombwa kulipa kodi, na hiyo ndoano ya Petro itasaidia kuvua kuleta samaki ambaye tutakayempata atakuwa na kitu cha kulipa kodi. Kwa hiyo sitamwacha atupe hiyo. Lakini huyu Elisha yeye aliambiwa kwamba aachane na ile njozi la ng'ombe, amfuate Eliya, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye akili zake zote zilikuwa kule Kwenye ukulima. Na kama asingeweza kuachana nazo wale wanyama, kwanza wangehangaika. Wanyama wenyewe wangehangaika kwa sababu yeye tena ndiye aliyekuwa akiwalisha. Wangehangaika. Lakini mkwabu kuweka ndani ya nyumba tu hauhangaiki chochote. Tuko pamoja? Hauhangaiki. Ndoano kuweka ndani ya nyumba haihangaiki. Ni tofauti na wale kondoo, wale ng'ombe. Kwa hiyo Elisha aliambiwa aachane navyo kwa sababu ya cha kwanza, akili zake zingeegemea kule, asingeweza kukaa kujibezi sana, kuambatana sana na nabii Eliya. Cha pili, wale wanyama wale wangesononeka. Kwa hiyo ilitakiwa afanye kazi ya kuachana navyo, na katika kuachana alipasua pasua wale wanyama. Lakini kwa Petro aliambiwa kwamba amfuate Bwana, na alipomfuata Bwana akavichukua akavitunza ndani ya nyumba. Na siku moja tunaona mambo mawili. La kwanza, akamtuma achukue ndoano aende kuvua samaki. Na mwishowe ya pili akamwambia, je, unanipenda mimi kuliko hawa wanani samaki? Sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona kwamba muujiza huu ulibeba siri ya kumfanya Petro kuwa mvuvi wa watu. Na kama ulimfanya hivyo, ulibeba hiyo siri, unatakiwa uangalie, inatuonyesha katika mstari wa 10, Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Kwa hiyo kulikuwa na uhusiano, kulikuwa na spiritual connection, kulikuwa na uhusiano wa kiroho kati ya muujiza huu na huduma ya kuvua watu. Kivipi? Kivipi? Nitakuja kueleza hapa chini tutakapoangalia mambo yaliyosababisha muujiza huu kutendeka. Lakini acha nimekuonyesha umuhimu wa somo hili. Somo hili lina umuhimu wake katika mambo matatu. La kwanza, kutufanya sisi tutambue upana na ukubwa wa ulimwengu wa roho kwa mfano wa vilindi vya maji. Ulimwengu wa kiroho ni mpana sana, ni mpana mno, mpana mpana, tutaona katika maandiko, na unalinganishwa na vilindi vya maji. Cha pili, umuhimu wa somo hili linatufanya sisi tutambue kanuni muhimu katika kutembea na Baba Mungu. Katika kutembea na Baba Mungu kuna kanuni muhimu. Wote ambao unasikia ndani ya maandiko walitembea na Mungu. Hawakutembea na Mungu katika hali ya rutinaji, katika hali ya kawaida. Walikuwa na discipline. Sifa kwa Bwana. Walikuwa na nidhamu. Na ukiachana na nidhamu, ukikataa nidhamu, unakataa kutembea na Mungu. Unabaki mwenyewe. Nidhamu ipi? Nidhamu ya kiroho. Mungu anajali watu ambao wanajali sana nidhamu ya kiroho. Unaona, kuna kitu kimoja ambacho nimekiona hapa. Hawa wenzetu wenye hili jengo hawa sio waabudu Mungu muumba mbingu kupitia Yesu Kristo. Hapana. Katika dini zao kuna siri, wanajua sana madhabahu. Hizi saa 4 ambazo sisi tunawaambia kwamba ni saa za kufanya ibada hapa, ni saa zao za madhabahu, kakukutana na miungu yao. Nimeligundua hili hapa. Umekuta, umeona mmesafishwa. Ndio mwana mwa. Bobo kama kuna sababu. Na hili jambo ni jambo ambalo inatakiwa sisi tufungue macho na akili na busara.
Tufike mahala tuchukue decision ya kwamba tukatae kuwa tunakodi majengo, tununue jengo letu. Kwa sababu haya majengo haya ni madhabahu ya miungu. Na kuna masaa maalum ambao wao wanafanyia mle maibada kwenye madhabahu yale. Na wanaona kwamba tukikuja kwenye yale masaa tutaharibu vitu vyao. Kumbe watusukume tuende mbali ya yale masaa, kwa sababu tukiachana na Mungu wetu kwa masaa, Mungu atatuona hatuna nidhamu, ataachana nasi. Sije kama muelewe nidhamu. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaomwabudu lazima muwe intelligent. Msiwe mambo Mungu akupelekwa pelekwa hivi. No, fika mahali, kwa nini naenda hivi? Kwa nini napelekwa hivi? Nakataa. Nijifunze kuna nini kwanza. Tufike mahali tununue jengo. Na huu utoaji tunaoutoa hapa wa $1, $5, sio utoaji wa kumtolea Mungu aliyetuumba. Hauwezi kutufanyia chochote, never. Wote waliotembea na Yesu Kristo katika Agano la Kale waliotembea na Mungu, katika Agano Jipya waliotembea na Yesu Kristo, na baada ya hapo hakuna mtu ambaye alikuwa less katika swala la kutoa. Hakuna. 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 Na sisi ambao tumekuja huku, shetani ametuteka kwenye mali zetu. Nikitoa watakula, sitoe. Nikitoa watakula, sitoe. Lakini miongoni mwa hao watumishi kuna watu ambao tangu waingie kwenye huduma hawajawahi kula, kugusa. Hawajawahi kula hela za Mungu. Wapo. Kama wewe ulizoea kwenye kanisa lenu huko hela zinaletwa, watumishi wanakula. Kuna watumishi wengine ambao wanasimama na Mungu katika uaminifu. Sijui kama unanielewa. Tufike mahali tuchukue decision kama pana, tujenge, tununue jengo. Na kama tutafanya hivyo, ibada zetu za maombi zitakuwa zinasuasua. Utanielewa katika somo, utanielewa. Huko mbele utanielewa. Watu tunapofundisha kuhusu madhabahu, nilimsikiliza mwalimu mmoja alikuwa anasema kuhusu madhabahu. Nikamsikiliza nikasema huyu ametoa wapi haya? Nikaona hili nalo ni kosa lingine. Tuna watu wengi wanapenda kufundisha lakini hawapendi kuandaliwa. Hauwezi kufundisha usipoandaliwa. Hauwezi. Sijui kama unanielewa. Hauwezi kufundisha. Hauwezi bila kuandaliwa. Nilimsikiliza yule mtu anasema kuhusu madhabahu, nikatikisa kichwa. Lakini lile somo amelitupa kwenye YouTube, limeenda ulimwenguni na limejaa makosa makorokoro. Kwa hiyo ndugu yangu, umuhimu wa hili kosa, ya hili somo, umuhimu wa hili somo linatufanya tutambue kanuni muhimu. Kuna kanuni katika kutembea na Mungu, discipline. Ukipatana na Mungu muda, Mungu nitakuwa ninakuomba saa 4. Saa 4 kuna malaika maalum ambao nasahau jina lake. Wanakuja kusimama pale ambapo wewe ulipatana na Mungu kwamba saa 4 utakuwa pale. Na wakija mara mbili wakaona kwamba absent, wanaacha, hawaji. Kwa sababu wao huwa ni wakali sana. Wale malaika ni wakali mno. Mara mbili tu wanakuja absent, wanaacha. Utaingia pale unafanya vitu vyako, unajazwa, lakini hawapo, hawapo. Na hiki kitu wenzetu wa dini hizo zingine wanakijua sana, kwa sababu wao wamejifunza elimu aira, elimu ya kimashetani, elimu ya kimapepo. Mapepo wale walioasi wamejifunza sana hiyo elimu. Unaona? Mwisho, umuhimu wa tatu, linatusaidia sisi wahudumu manabii na wainjilisti wavunaji wa nyakati hizi tuweze kutambua namna gani tunaweza kumtii Bwana wetu na kuzama katika viwanja vya kiroho. Kuzama katika viwanja vya kiroho. Nakumbuka wakati ambapo tulikuwa tunaenda kuoga ziwani Tanganyika. Ukijitupa kwenye maji, kama ni maji haya ambayo yameishia humu, ukijitupa mara moja utafika kwenye mchanga.
Lakini kama ni yale maji yamefikia humu, ukijitupa mara moja hauzami. Sijui kama nasema sawa. Na kama unataka kuzama itabidi ugeuke, ujipange sasa kuzama. Na kama umezama haujafika chini kwenye ardhi, tena utajichukulia nguvu za kwenda. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo pia hata katika ulimwengu wa roho. Kuingia kwenye vilindi kuna kuongeza na kuongeza na kuongeza. Ndio maana ukisoma katika maandiko ya Matendo ya Mitume, maandiko yanakuambia wakati ambapo Herode alitaka kumuua Petro, ameshamuua nani tayari? Simon. Anataka kumuua Petro sasa. Kanisa, mstari wa 5 sura 12. Kanisa liliomba. Kwa nini? Liliomba kwa nini?
Kwa bidii.
Kanisa liliomba kwa bidii. Kwa nini kwa bidii? Ni mfano wa kujitupa na kuzama na kuzama tena mpaka waende kufikia mahala jibu litatokea, lije kufanya mambo ulimwenguni. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuangalie mambo yaliyosababisha muujiza utendeke. Kuna manne. Pamoja na kwamba Petro alikuwa amekutaniwa, amechoka kwa kukosa samaki usiku ule, lakini la kwanza, Petro alitambua Bwana Yesu. Alitambua kwa nini? Kuna mambo, maana hapo alikuwa hajaitwa na Yesu, alikuwa hajawa mtume. Mambo yaliyomfanya Petro atambue Yesu, ya kwanza, alisikia kwa watu. Watu wa mjini wanasema habari za Yesu. Hivyo ndio anafanya Bwana. Cha pili, Yesu akaja nyumbani kwake akamponya mamake mkwe. Akaja nyumbani kwake, nimekokea na maandiko pale. Tuko kwenye Luka tu, unaanza kwenye sura ya 4. Akamponya Petro akasema. Tatu, marafiki zake wana wa Zebedayo ambao ni Yakobo na Yohana wakamhadithia, maana hao ndio waliokuwa wanafunzi wa kwanza kumfuata Yesu kutoka kwa Yohana, kwa sababu miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo kuna wanafunzi wanne ambao aliwapata kutoka kwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wake wa kwanza na kwanza kabisa alipata kutoka kwa Yohana Mbatizaji. Wakaja, Yohana akawaambia, mtazameni mwanakondoo wa Mungu. Katika Yohana Injili sura ya kwanza mstari wa 24 na mstari wa 33, 35 hadi 37. Kwa hiyo kuna walipowaambia wanafunzi wake kwamba mtazameni mwanakondoo wa Mungu, kuna wanafunzi waliotoka kwake wakaenda kwa nani? Kwa Yesu. Wale wanafunzi walitoka wana mamlaka ya ukubalifu wa Yohana walioenda nayo kwa Yesu, kwa sababu mwalimu wao Yohana ndiye amewaelekeza. Na hapa kuna problemu kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho ambao shetani ametupata katika madhehebu yetu. Mtu anaweza kutoka kwenye dhehebu wakati wowote akaenda kwenye dhehebu wakati wowote kwenye dhehebu lingine. Huyu kiongozi wake haongei lolote na huyu kiongozi ambaye anaendea, yeye anaenda. Anaenda. Na anaweza kutoka kwa hilo akaenda kwa lingine, kutoka kwa huko anaenda lingine. Hakuna nguvu zozote za kiroho na ukubalifu wowote wa kiroho ambao utakuta huyo mtu anayezurura namna hiyo anazo. Hakuna. Hakuna ukubalifu wowote. Kwa sababu gani? Hakuambiwa. Kiongozi hajamwambia kwamba mtazame yule mtumishi wa Mungu, ana kitu kinaweza kukusaidia. Na hii ni tatizo kubwa sana tulio nayo kwa wakati huu. Kwa hiyo Petro alitambua Yesu Kristo kwa kusikia, kwa vile alivyomponya mamake mkwe na kwa jinsi ambavyo rafiki zake walimhadithia. Pili, alipomwona Bwana wetu Yesu Kristo anamjia pale ziwani, Petro akampa Bwana heshima, akamtaja, akasema, akampa cheo, akasema Bwana mkubwa, Bwana mkubwa. Hii inakuonyesha kwamba Petro katika kusikia alikuwa ameshaanza kujenga shauku, nia ya kutaka kumkaribia Yesu.
Unanielewa vizuri? Alianza kujenga shauri. Sasa alipoona Yesu amemkaribia tu, nimempata. Nimempata. Tatu, Petro akakubali kwa hiari. Yesu alipomwambia kwamba tweka kilindini, Petro akakubali kwa hiari. Nne, Petro alitii neno kutoka kinywani mwa Bwana. Na katika kutii kuna mambo matatu. La kwanza, alionyesha value, alionyesha heshima, thamani ya neno la Bwana. Akasemaje? Akasema, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Katika mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako, kwa neno lako, kwa neno lako nitafanyeje? Kwa neno lako nitaifanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Anaonyesha thamani ya neno la Mungu. La pili, anaondoa mtazamo wa mchoko uliokuwa kwenye mindset yake. Anaichange mindset. Pamoja kwamba nimechoka, lakini ameshatamka neno, nitafanya. Akabadilisha mindset. Na tatizo kubwa tulilonao katika kumfuata Yesu ni hilo. Akajihimiza, ya tatu, akajihimiza kuweka tumaini kutokana na neno aliloagizwa. Na haya mambo yanasababisha sisi tu ni Wakristo, lakini tunaishi maisha yasiyokuwa ya miujiza. Kwa sababu gani? Pamoja na kwamba tunamtambua Yesu kwa kuambiwa habari, lakini hatumpi heshima. Hatumpi Yesu Kristo heshima. Hatumpi. Kama ukiniuliza kivipi, sitaenda mbali, nitakwambia tuanze kuangalia utoaji wetu ukoje. Tuanze kuangalia kuingia kwetu ibadani. Katika makanisa mengi mengi huku ambako tuko, utakuja kuona kuingia kwetu ibadani, sisi watumishi wengi ambao tunajua kuendesha gari, tunaingia ibada, ibada inasema kwamba inaanza saa 4, wengine wanakuja saa 5. Lakini ikiwa ni wakati wa kwenda kwenye company kufanya kazi, ile kuclock unatakiwa kuclock na 5 ya asubuhi. Yeye 5 kabla ya dakika 20 ameshakuwa tayari pale. Sasa utasema kwamba wewe unamthamanisha Mungu na mahala ambapo unatafuta hela. Unaona unapotafuta hela ndo pa muhimu kuliko muda wako wa kwenda kwa Mungu. Alafu unamwambia Mungu nakupenda. Chukua hili tu liweke kwenye mzani. Wakati wa ibada ni siku ya Jumapili. Saa ngapi? Saa 4. Mimi nina kazi kwanza, nitafanya hili, nitafanya na lile. Nitaenda hata saa 5. Mwingine anaweza asiende ibadani. Unampigia simu fulani, sikukuona ibadani leo, umekuwa na shida gani? Tumepata msiba. Msiba nani kafariki fulani? Wameweka msiba kule. Acha kujibu. Umeshameza mate, utaendanganya. Mimi ni mchungaji, waumini wangu wengi wanawasha gari. Naona fulani ya kuwepo, sitampigia simu, nawasha gari. Naondoka. Nagonga. Anakuja kufungua kiingilio mawili. Unafanya nini hapa? Nafanyaje? Nasema kitu ambacho mimi naishi. Nachukuaga gari yangu naondoka, sipigi simu. Kwa sababu Wakristo wengi tulio nao hapa USA, wengine wanadanganya wachungaji. Tuna waumini wengi hapa USA Marekani. Kama ni siku ya wanawake wa Kibembe, wana ile sherehe ya wanawake, watakutana saa 9, wengine saa 8 wanaanza kufika pale. Lakini siku ya ibada, ibada saa 4, saa 5 wengine. Ni wachache ambao saa 4, saa 4 kasoro wanafika, ni wachache. Alafu chukua hiyo tu, weka kwenye mzani, alafu unasema kwamba huyu anampenda Mungu. Huyu anamthamini, anamtii Mungu. Haiwezekani. Na ndio maana hatuwezi kumfanyia Mungu vitu vya maana. Hatuwezi, kwa sababu never, hauwezi kumfanyia Mungu vitu vya maana kama umuoni yeye ni wa maana. Hauwezi. Hauwezi. Na hilo litatusababisha sisi kutembea na Mungu kwa ugumu sana, kwa ugumu.
Tusione Mungu anaachia vitu, kwa sababu Mungu anaangalia nia zetu ndani zikoje. Unaona ndugu yangu? Kwa hiyo tukitaka kuishi maisha ya muujiza, la kwanza tunapoambiwa kuhusu Yesu Kristo, tuamini, tumtii. Unaona bwana? Tuamini, tumtii, tuyape maneno yake thamani, tuondoe mitazamo dhaifu iliyo ndani yetu, tujenge mindset, tujenge mawazo yaliyokomaa kwa ajili ya kumfanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaangalia jinsi ambavyo tuko tunafanya kazi ya Mungu makanisani na katika huduma hii ya waombaji. Kama wale wazee wetu, wazee wetu akina Elia Misabi na wengine ambayo mimi niliwaona kwa macho yangu ya ujana ujana, wanaweza kufufuka. Wengine wenu hapa mnaweza kutoka nje. Kwa sababu mimi niliwahi kuona na macho yangu kanisani, mzee Elia Misabi anapiga mtu kofi, anapiga mtu kofi, na yule mtu anaendelea kuwa Mkristo ndani ya kanisa. Wakati ambapo tuko tunaomba anazunguka hivi, tulimkumbata meso obishira kwa chabibyo akenje. Tulimukemba Mungu akeja somo chakala chakala hakeja. Tatucho kemela Mungu bibyo. Okiyo bi Mungu yo bi alfuko akanga yo mepete. Tale Mungu ocho ahebwa kofi. Ahima na ichola biga ke anji kem na adumu ilo Kristo. Lakini leo hii watoto bote bose boli mwenguni wewe Bwana.
Haleluya.
Kwa nini? Kwa sababu tuna asilimia kubwa ya Wakristo ambao hawana utiifu kwa Mungu na hawawezi kutii watumishi wa Mungu ndani ya kanisa. Sasa tunapenda miujiza, utaipataje? Utaipataje? Hauwezi. Kwa sababu muujiza wa duniani, wa mbinguni kutendeka duniani una gharama. Una nini? Una gharama. Haya mambo uyaelewe. Kwa sababu gani? Tuko katika kipindi kibaya. Tuko katika kipindi kibaya gani? Sisi watu tuliopo hapa ni watu ambao tumetoka Afrika. Maisha yetu yalikuwa ni magumu sana. Tumeletwa huku ambako hela zilizobeba ulimwenguni kifinancial zinapatikana, na ukizipata ni hela ambazo zina thamani. Wewe mtu ambaye ulikuwa na maisha duni unaanza kuzipata hizo hela. Kama ulikuwa hauna Mungu huko, hautakuwa na Mungu hapa. Mimi nilikuwa ninasema tungai Nyarugusu, na hapa ninasema sana. Na kwaga mtu wa msimamo sitokagi, nikiangalia hili jambo liko sahihi sitoki, au nibadilishi. Na baadaye utarudi utakuja kuniambia ulichokisema ninakubali. Katika kanisa la Free Methodist nyumbani tulikuwa tunajiita sisi ni wale grand. Yaani tuna kundi kubwa la watu. Lakini tumekuja huku miongoni mwa hilo kundi kubwa la watu. Jaribu kuangalia nani na nani ambao wamekuja kufungua hilo dhehebu hapa. Miongoni mwa watu 20 labda utataja wawili au mmoja. Wote wameenda kwenye madhehebu ambao wanajua kwamba wanaweza kupata hela. Kwa sababu kule walikuwa hawakuwa wanamuona Mungu, hawajui Mungu. Walikuwa na Mungu wa Donate, walikuwa na Mungu usijue wa nani. Hawakukuwa na Mungu wao. Kwa sababu ukiwa na Mungu wako wewe popote unapoenda hakuna kitakachokutenganisha na Mungu, ameshakuwa wako. Ukimfanya Mungu kuwa wako hakuna atakayekutenga naye. Lakini kama ungali unaenda kanisani kwa sababu ni Mungu wa ndo, siku utakapotoka mbele ya ndo unakutana na kitu kingine, kile kitu kile kitakufanya umuone Mungu afai. Na hao ndio Wakristo wanaosema Wakristo tulio nao hapa. Na wengi wameenda kwenye hayo madhehebu kudhani kwamba Marekani, na wengi ukienda Nyarugusu wako wanasoma kwenye vyuo vya haraka haraka na kupata macertificate waje kuwa wachungaji hapa, kudhani kwamba hapa akiwa mchungaji atakuwa anapokea mshahara. Marekani hakuna mshahara wa wachungaji. Majuzi tulikuwa tunaongea na askofu wetu wa kanda, akasema sisi Huwa hatupewi hela, naweka kwenye blanket, naweka kwenye mabano na serikali. Kwa sababu katika yale madhehebu yanayotangaza ndoa za jinsia moja, dhehebu letu halimo. Kwa hiyo madhehebu yale yanayopewa hizo pesa ni madhehebu ambayo yanakubaliana na serikali hiyo jambo. Na sisi huwa hatupewi hizo hela. Kwa hiyo kama kuna mchungaji ambaye anapenda hela, Wakristo wake wamlishe. Hivyo ndivyo ilivyo katika kanisa letu. Na kama wewe unaingia kwenye kanisa ambapo unapata mshahara, uwe na mashaka na ule mshahara. Unanielewa vizuri? Uko unanielewa? Yeah. Kama hatukujipanga vizuri kwa kupenda hiyo mishahara hiyo, kuingia kwenye utumishi kwa sababu ya hiyo mishahara hapa, wengine hiyo mishahara itatupeleka babaya. Tunatakiwa tuulize Mungu sana, tuweze kujua chimbuko la hiyo mishahara. Na tukimpenda Mungu zaidi kuliko hela, tunaachana na Mungu, tunakuwa watumwa wa hela. Kwa hiyo nimesema kwamba Petro alitambua kwa kusikia, lakini alipomuona akampa heshima ya kumwita bwana mkubwa, akatii, akakubali kwa hiari, akatii maneno yake, akayapa thamani, akabadilisha mtazamo. Na ndiyo maisha yetu, tunatakiwa kubadilisha mtazamo. Tusipobadilisha mtazamo, hatuwezi kuona maisha ya miujiza. Hatuwezi kuona maisha ya miujiza. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Kwa hiyo tuguse kichwa chetu, tuguse kichwa cha somo, tuguse kichwa, tungae na muda mzuri. Nitakuachia nafasi ya maswali kadhaa. Tuguse kichwa cha somo letu. Kichwa cha somo letu kina maneno matano. La kwanza ni huduma, la pili kutweka, la tatu kushusha, la nne kilindini, la mwisho nyavu. Huduma ni nini? Huduma ni shughuli unayoifanya wewe isiyokuwa na mshahara, lakini baada ya kupokea wito unapata hiyo huduma ulioamriwa uifanye, thawabu utaipewa baada ya kumaliza shughuli ile. Huduma ni tofauti na kazi. Kazi ni shughuli unaipata kwa kuambiwa mshahara upo hapo. Kuna mshahara aidha wa saa, aidha wa siku, aidha wa wiki na kuendelea. Lakini huduma ni shughuli ya kiroho unayoifanya baada ya kuitwa, unaamriwa fanya. Sasa malipo yatakuwa baada ya wewe kumaliza. Unanielewa vizuri? Uko unanielewa? Uko unanielewa? Haya. Kwa hiyo uchungaji sio kazi. Unabii sio kazi. Uinjilisti sio kazi. Hizi zote ni huduma. Na ndio maana wakati mwingine tunapata shida wakati ambapo tunapoingia katika hizo huduma. Tunapata shida kivipi? Sisi kwenye ubongo tunadhani ni kazi. Sio kama unanielewa?
Bado.
Eh?
Anasema bado haijaingia.
Haijaingia. Sisi kwenye akili zetu, na ndio maana wengi wetu huwa tunaenda kwenye vyuo vya Biblia. Nikipata certificate, nikipata diploma, na hata nikienda kusomea Uingereza, nitakuja kuwa mchungaji. Nitakuwa nipata mshahara. Kwa wakati wetu tulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanaenda kusoma Biblia, na wakitoka kusoma Biblia kazi za kulima anaacha. Anaacha, anaanza kuwa mwaminifu kanisani. Wakipiga kengele yeye ndiye wa kwanza. Aonekana anavyoingia kabisa vizuri, na waanze kumpachika kwamba atakuwa mchungaji, kudhani kwamba atakuwa anapata mshahara. Unaona hicho kitu eh? Sasa huduma ni tofauti na kazi. Kazi ni shughuli unayoifanya ambayo inakuletea faida wewe wakati wote ule ambapo unafanya. Lakini huduma ni shughuli ya kiroho unayoipata, unayoifanya baada ya kuitwa, unaamuriwa na Bwana fanya. Sasa utalipwa thawabu baada ya wewe kumaliza.
Amen.
Yeye ndiye atakulipa. Sasa kama una akili wewe, Unaweza kwa vile ulivyo mchungaji, unaweza kufanya maproje kwenye kanisa. Zile proje ndio zinakuwezesha kupata uchumi wa kulea watu wengine, na kanisa inasema kwa tuchukue hiki mchungaji au alisaidia na hiki. Lakini ukiingia kanisani kusema kwamba mimi hapa ni mchungaji, kwanza mimi nimeenda kusomea sijui wapi, mimi ndio nimesomea Jerusalem na mimi nimekuja hapa ni rabi, nina PhD. Sawa, uwe ana PhD 5, uwe mchungaji, hakuna mshahara pale.
Amen.
Mungu alina sadaka.
Ndiyo
Alafu ingia siku ya Jumapili tuhesabu sadaka. Wayo sanga melesa ni melesa dala 150. Dala 100 kwenye kamati yako ya uchungaji mko watu 10.
50.
Shienda choso bimwene. Mungu au walole mimi hao hao hivi. Na wale bange wale momono le muenda ndoto banjo wikila mawe, mchungaji anachukua mwenyewe atupi. Mwishoni mwa mwezi tufanye ripoti. Watu wa hela watupe ripoti. Wewe mchungaji unasema mambo. Mchungaji kwa nini unakataa ripoti haili sitolewe, kuna nini? Shida zinaingia. Aliyesababisha ni nani? Kwa sababu ubongo wako ulikuwa unadhani kwamba hapa kuna nini na umekuta hakuna. Unaanza kuchukua sasa tofauti na jinsi ambavyo havitakiwi. Kwa hiyo nifanye kwa ufupi uelewe na uelewe. Tufanye correction kwenye akili zetu. Kudhani kwamba hizi huduma tunazo ni kazi, sio kazi za mshahara. Sio kazi za faida. Hapana. Ni kazi, ni huduma, sio kazi. Ni huduma tumeamuliwa na Bwana tufanye. Malipo ni siku ya mwisho.
Haleluya.
Ukiwa na nafasi utajisomea Yohana sura ya 4 mstari wa 36 hadi 38. Usikie jinsi Yesu Kristo anazungumza na mitume wake. Tuzungumzie kutweka. Kutweka ni shughuli ya kupeleka mashua au mtumbu kutoka ufuoni ama ufueni, yani omwea, na kuupeleka hadi mahali fulani ziwani, kilindini, kwa malengo ya kuvua, hata kwa malengo mengine. Kwa mvuvi jambo hili lilikamilishwa na matendo manne. Aliposema kwamba tweka mtumbu, tweka mtumbu. Katika kutweka mtumbu, cha kwanza ilitakiwa kusukuma mtumbu. Hiyo ni la kwanza. Utoke ufueni usukumwe kuingia majini. Cha kwanza. Cha pili, kuinua tanga. Mitumbu yao karibu yote ilikuwa na tanga. Kuinua tanga. Ya tatu, kushika usukani. Tukiinua tanga bila kushika usukani, upepo utasababisha nini? Mtumbu kuyumba yumba. Kwa hiyo lazima tanga ishikiliwe. La mwisho, kuvuta kasia, kusoza sasa. Hayo mambo manne ndiyo yaliyomo ndani ya neno moja, kutweka. Kwa hiyo kusukuma mtumbu ni lazima, ni kulazimisha mwili wako ukubali mapenzi ya Bwana, kusababisha badiliko la kimwili kutoka mwilini kuingia rohoni. Unapoenda kuomba, unaenda kuomba. Kuna wakati unaenda kuomba unapiga magoti, Mungu, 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 lakini ndani mawazo yanakwambia umekuja kuomba, lakini mtoto amechamwale ile nguo yake haiko vizuri. Mimi nimeanza kuomba na amechamwale sijamaliza, ngoja nitakuja kuomba. Abechamwale njoo, ile nguo yako tuleta wapi? Unakuja kwa vitu ya mambo ya Abechamwale, unarudi tena. Mungu, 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 una deni, unaomba lakini una deni la fulani. Unaendelea maombi ndani humu kichwani. Kwa hiyo maombi hayaendi. Kuna tatizo gani? Mwili haujaambatana na roho ili kuingia ndani ya maombi. Kwa hiyo inatakiwa usukume mwili, uondoane na mawazo, uchukuane na roho yako viendane. Unanipata vizuri? Ndio maana ya lili neno ambalo unakuta Danieli amesema hapa. Danieli amesema hivi katika maandiko sura ya 9, Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9 mstari wa 3. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso. Kuelekezea Bwana Mungu uso haikuwa na maana kwamba alikuwa aenda mbele za Mungu anampa Mungu uso hivi. No.
Ilikuwa na maana ya kujiconcentrate, kuweka fikra kwa pamoja vikubaliane na mwili kuelekea Mungu. Unanipata vizuri? Na katika kuomba, usipofanya hivyo, unaweza kuchukua muda wa kuomba, lakini maombi yakawa yanazunguka, hayaendi popote, kwa sababu unaomba kwa mdomo, lakini mawazo yako yanafikiria mambo mengine, shida zingine ulizonazo. Unaona? Kwa hiyo kusukuma mtumbo hapa ni mfano wa kulazimisha mwili ukubaliane na mapenzi ya Bwana, kusababisha badiliko la mwili kuingia rohoni. Kuinua tanga ni mfano wa kutengeneza wewe na Bwana. Unapoenda mbele za Mungu kuomba, lazima utengeneze wewe na Bwana. Na hilo tatizo Mungu anatuonyesha kila mara tunapoingia kutaka kuomba, Mungu anazungumzia swala la kutengeneza. Nikamuuliza Mungu, tatizo letu liko wapi? Tatizo letu liko wapi? Mungu hakuwa bubu, anasema. Mungu si bubu, anasema. Utanielewa mbeleni. Kwa hiyo unatakiwa kutengeneza na Mungu. Tengeneze na Mungu. Tatu, kushikilia usukani ni mfano wa kushikilia imani thabiti. Unajua kuna aina za imani. Kuna aina za imani. Imani thabiti ni imani inayofanya wewe ukubaliwe na Mungu na umpendeze Mungu. Ukienda mbele zake Mungu anasema ya huyo akiomba nitafanya. Ina maana gani? Ni imani ambalo unaamini, unakubali ndani yako ya kwamba Mungu anafanya. Mungu anafanya. Na hiki nacho ameshafanya. Hili hitaji nililo nalo amefanya hivi. Ngoja nimwambie tu, lakini mimi najua amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lingine hapa ni kuvuta kasia. Kuvuta kasia au kusoza ni mfano wa kukaza stamina za kiroho, kiufahamu. Nikisema stamina nina maana ya kuweka pamoja mawazo yako, kuyakaza. Kwa sababu ufuoni, yani mfano wa akili, akilini, mwanzoni mwa maombi huwa mna mambo mengi. Unaweza kuwa unaomba Mungu Baba uliye wa mbinguni, lakini hapa unafikiria kuna mambo unasikia sauti inakwambia wewe ulishatengeneza, na huko tayari ulishatengeneza, lakini tena unasikia sauti kanakwambia haujatengeneza. Aidha kuna tatizo ya fulani, kuna tatizo hili na hili. Unaona mawazo yanazunguka, lakini unasema mawazo yanaenda nje ya yale ambayo unasema wewe kwa maombi. Unaona? Sijui wewe labda hujawahi kupata na mambo katika maisha yako ya maombi. Unaona? Lakini wale ambao ni wanana, ni waaminifu watasema kwamba hayo ni mambo ambayo kwa kweli kila yanampata kila mtu. Kwa hiyo unatakiwa uvute, ukaze stamina ya ufahamu, ukaze hisia zako kwa pamoja ya kuendelea kuomba. Kwa sababu cha kwanza, mwanzoni mwa maombi kuna mawazo mengi. Pili, wakati unapoendelea, kama wewe si mzoefu wa maombi, kama si mzoefu wewe, unafika mahali unapoomba vitu vya tosha. Unapoomba vitu vya tosha. Unaona? Na hicho kitu kinafanya watu wengi wanaomba isivyo. Wanaomba lakini hawakusikiliza katika ulimwengu wa roho kujua hitaji lake limeingia kwenye kiti cha rehema, limekubaliwa au. Kwa sababu hitaji likiingia kwenye kiti cha rehema na kukubaliwa, Roho Mtakatifu anaachia alama ndani yako za kukufanya utambue na usadiki ya kwamba limeingia na limepata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kama wewe hauvuti kasia, yani haukazi stamina na kuendelee na usikilize ndani ya ulimwengu wa roho, utatoka pale mlienda kuomba, ndio Mungu kajibu, Tukiomba omba tukushikila iwe byose. Ewe wana byose. Alikushika ewele chako. Atakiwacha ule. Na kama hajajibu tumuulize kwa nini, au ila tujiulize sisi. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunaweza tukaomba, maandiko yanasema kwamba tunaomba vibaya. Bwana Yesu aturumie sana. Basi tunataka kumaliza kusema kwamba kwa hiyo basi tufahamu ya kwamba huduma hii ya kutoka kilindini na kushusha nyavu inahitaji sana hatua hizo tulizotaja hapo juu. Na kama sivyo hatuwezi kuingia katika viwanja vya ulimwengu wa roho, hatuwezi kuingia. Kwa sababu ulimwengu wa kiroho ni mpana sana na unalinganishwa na vilindi vya maji. Kushusha nyavu ni mfano ni shughuli ya kuchukua nyavu kwa kuziachilia kwa busara sana ziende chini kwa kusudi la kwamba ziweze kuzingira samaki waliofichama kule chini, chini ya vilindi. Ni mfano wa kuwahubiria wapagani hata watekwe na Bwana na kuwavuta kwake. Wakati ambapo tulikuwa tunavua, tunatupa nyavu mle ndani ya maji, tulikuwa hatutupi tu, tulikuwa tunapanga. Wale ambao waliwahi kuvua, hauwezi kutupa tu, unapanga. Unapanga nini? Mawe yaende chini, vikira vibaki juu. Na kama au kufanya hivyo itazobana, vitaenda kukaa kama kamba chini. Samaki watakuwa wanapita juu kwa sababu imeenda imezobana. Umetupa wewe mawe juu, vikira vikawa chini. Kwa hiyo unatupa lakini kwa uangalifu kwamba mawe yaende chini, vikira viwe juu, ndipo vitakavyoweza kuzingira samaki wote wavutwe kwenye mtumbo wako. Ndivyo ilivyo. Ni mfano wa huduma ya kuhubiria wapagani. Huduma ya kuhubiria wapagani ni huduma ambayo inahitaji utaratibu wa kipekee unaoongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaratibu wa kipekee unaoongozwa na Roho Mtakatifu. Nakumbuka siku moja tulifanya kampeni ya evangelization Nyarugusu pale. Tukafundisha aina za uinjilisti. Viongozi wetu wakatupanga, tumeshamaliza somo tuombe, tupange, tuanze, tuondoke. Tunaenda, nilikuwa na mzee, nikisema mtamjua jina lake nalificha. Mimi nilikuwa naye kwenye renji yetu, msafara wetu. Tunafika kwa muha mmoja, anamwambia habari. Mwa sema nzuri. Naona hapa una shamba kubwa la tumbaku. Utaenda motoni wewe. Yule muha akacheka. Wewe unajua motoni. Gendi yo. Akasema gendi yo siendi, nataka nikwambie Yesu anakupenda, usiende motoni. Mwa akasema wewe, mimi napenda huo moto. Na hiyo sigara yangu hapa jiache hapa, napenda moto. Napenda kwenda motoni. Wala uniache kabisa. Tukatoka, tuko nyuma ya nyumba, tukauliza anze yule tuaita obi kiongozi wetu sasa waja mahubiri maoza. Hele bini vitu bili wabino. Ndio chama tu haya watu yo ai. Hapana. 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 Kuna mbinu maalum ambazo lazima zifanywe kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu, ndipo tuweze kuvua hao watu. Kwa sababu ni wajinga, usiwaone hivyo kwamba ni wajinga, sio wajinga. Shetani amewapa akili, wanajua kujibu. Bwana Yesu aturumie sana. Ni mfano wa kutupa juu ya ndani ya maji. Hautupi tu, unapanga vizuri, ndipo uweze kupata samaki. Unaona? Kwa hiyo naamini utanielewa vizuri huko mbeleni tunakoenda kuhusu haya mambo niko nachambua hapa. Kwa hiyo nasema nini hapa? Nasema kwamba kuhubiria wapagani hata watekwe naye Bwana kuwavuta kwake. Kwa hiyo Ni mfano wa fikra zetu katika ulimwengu wa roho tunapomwendea Bwana kwa maombi. Tunapomwendea Bwana kwa maombi, tunajipanga vizuri ili tuweze kukutana naye katika maombi katika ulimwengu wa roho. Unaona? Ya mwisho hapa ni kilindini. Kilindini ni eneo ambalo kuna maji mengi kiasi cha kutokuweza kuona yaliyoko chini. Ni uwingi wa maji ambayo husababisha kuona kama giza. Unaweza kuongeza A pale. Kuona sikumalizia, sikuweka A. Kama unaenda baharini, kama uko hapa nchi kavu ufueni, utakuwa unaona chini. Lakini kadiri unavyoendelea kwenda kilindini, ndivyo unaona maji yanabadilika rangi. Na utafika kwenye kilindi ambapo hauoni chini, utaanza kuogopa kuangalia chini. Kwa wale ambao wameshawahi kuvuka ziwa mbalimbali wanakubaliana na mimi katika hili, isipokuwa wale ambao waliofundishwa kuogelea. Kama wewe ulifundishwa kuogelea, hata wakutupe kilindini unakuwa hauna woga, unakuwa hauna woga. Lakini hata hivyo wakikuacha peke yako utaanza kuwa na mashaka, labda huko chini kutatoka kitu, maana sioni chini kuna nini, labda kutatoka kitu ambayo inakuja kunizoa na kupeleka huko. Kwa hiyo kilindini, ziwani ni eneo ambako kuna maji mengi kiasi cha kutokuweza kuona yaliyo chini. Sasa haya mambo jioni sasa tutaangalia kiroho. Sasa kilindini ni wapi kwetu sisi leo? Na tutaangalia, tutaanza kufafanua vilindi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu somo letu linatuambia sisi kwamba tutweke, yaani tutupe, tuongeze, tuondoke, tutoke ufueni twende kilindini, ndiko ambako tutatupa nyavu zetu. Kwa hiyo tutakapoingia katika ufafanuzi ndiko ambako utaelewa vizuri haya mambo ambayo niko ninaeleza hapa. Wangapi ambao tuko pamoja nao? Waonyeshe mikono nione. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii shughuli tunatakiwa tuifanye kwa makini, kwa sababu siku zetu za kukaa duniani zimehesabiwa, na siku moja, siku moja tutapewa thawabu, kila mtu kwa kila alichokifanya. Ndio maana kuna wimbo ambao tunaimba, fanyia Mungu kazi mbio usiku waja, mtumikie Mungu siku zako zote, anza mapema sana, dumu mchana kutwa, mbio mbio usiku waja, kazi itakwisha. Kwa hiyo huduma yetu tulionayo itafika mahali itakwisha. Ikiisha itakuwa ni kupimwa kazi zetu. Baada ya kazi zetu kupimwa ni kupewa taji. Kazi zetu zitapimwa, zikishapimwa taji. Baada ya taji, karamu ya mwanakondoo. Hayo ndio mambo matatu yatakuwa pale hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa twende taratibu na kuuliza Mungu kipi ambacho anataka kwangu kupitia somo hili, kwa sababu ndani yake kuna mambo mengi ambayo Mungu anatamani tuyaendee, tuyafahamu na tuanze kushuka, tuwe pamoja na yeye katika kufanya kile ambacho anachokipenda, kwa sababu muda tulio nao ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeanza kuangalia asubuhi ya leo, tumezungumzia Petro ameitwa atupe jarifi, aidha nyavu ziwani.
Tumesema kwamba huu ulikuwa ni muujiza wa sita. Yesu aliulenga kwa sababu ulikuwa na maana mbili kiroho. Kwanza, kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa kimwili ambaye atabadilishwa kufanyika mtu wa kiroho mwenye nguvu za Mungu za kuweza kuwavuta watu wapotevu, kama jinsi alivyokuwa akivua samaki ndivyo atakavyovua wapotevu kuwaleta kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha pili, muujiza huu ulikuwa unamwachia mamlaka ya kiutume. Akikubali tu anafanyika kuwa mtume. Na kuwa mtume inatakiwa kuamini yule Bwana aliyekuita ambaye ni Yesu Kristo. Kumwamini. Kumwamini. Cha pili, kumtambua. Kumtambua. Tatu, kumpenda. Upendo utakaosababisha wewe kutokujihesabu, ili kote atakakutuma unasema naenda, kwa sababu umesema naenda. Na ukija katika maandiko haya ukiyasoma, huu mstari mimi huwa unanipa mpaka najisikia vibaya sana katika ulimwengu wa roho. Unaona Paulo, imefika kipindi kigumu, kanisa, wazee wote wa Mileto, Efeso kule, maeneo yote ya Kenkrea, wanamwambia mzee, sisi hatutaki utoke hapo uende Jerusalem. Tunapoomba, tunapokuombea, hatuoni picha nzuri kukuhusu ukienda Jerusalem. Petro anasema hivi. Anasema hivi. Ukianza kwenye, nasema ni Matendo ya Mitume sura 20. Ukianzia kwenye mstari wa 24, 23, 24. Paulo anajibu hivi, sio Petro. Paulo anajibu hivi. Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. 24. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu Kristo, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Paulo anaambiwa, Bwana, usiende Yerusalemu ambapo unataka kwenda. Tunapoomba tunaona picha mbaya kuhusu safari yako huko. Anasema mimi nashuhudiwa na Roho. Nikifika kwenye kila mji Roho ananishuhudia kwamba mbele yangu kuna vifungo. Lakini sihesabu maisha yangu kuwa na thamani kuliko vitu vingapi. Cha kwanza ambacho nakipa thamani kuliko maisha yangu, huduma. Cha pili, kumaliza. Kwa sababu unaweza kufanya huduma ukamaliza vibaya. Kumaliza. So tunatakiwa kutake attention. Tuchukue tahadhari hapa. Ili somo kule mbeleni nilishangaa sana jana vitu ambavyo Mungu alikuwa ananionyesha, niliviandika. Tuna matatizo na Mungu. Tuna hudumu wengi wetu na tuna matatizo na Mungu. Na haya matatizo twaibu hela tu, tunajifunika. Tunafanya huduma lakini Mungu anatudai, no, no, sipendi unavyoenda, sipendi. Ni muhimu sana kuangalia huduma. Ulipokea huduma gani kwa Bwana? Na una plani kumaliza hiyo huduma namna gani? That is very very important. Ni muhimu sana. Kwa sababu maandiko ya Mathayo 7 anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia, bali ni yeye unaweza kumalizia. Sasa siku ile wengi wataniambia, Bwana, sisi kwa jina lako huduma tulifanya huduma, ndio huduma hii. Lakini mimi nitawaambia nilikuwa ni past tense, nilikuwa si wajui.
Yaani kuna huduma ambazo tunazifanya zina mamlaka kutokana na capacity. Unaona eh? Lakini hazina kibali, Mungu hakubali. Na hizo tutafika pale, Mungu imekuweje? Bwana, mimi nilikuwa mwalimu, nilikuwa ninaandaa semina, nilikuwa nafundisha watu neno lako. Nakwambia ndo sikujui. Na nilikuwa sikujui. Yaani ulipokuwa unafanya yale nilikuwa sikujui. Ni mpaka unasikia na kichwa kinagonga sana. Paulo anasema mimi sihesabu maisha yangu kwangu kuwa ya thamani kuliko huduma niliyopokea na kuliko kumaliza mwendo wa huduma. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuangalie sana katika maisha yetu. Wewe ulipokea huduma gani? Na katika kuenenda ndani ya hiyo huduma unapanga utamalizaje? Kwa sababu Methali anasema heri mwisho kuliko mwanzo.
Haleluya.
Paulo anasema kwamba sihesabu maisha yangu kuwa kitu thamani. Ni kitu ambacho tunatakiwa tuangalie sana. Mungu anapenda ya kwamba tumfuate, atufanye kuwa wavuvi wa watu. Inategemeana wewe unamwamini, unamkubali, unamtii, unabadilisha mtazamo wako. Mitazamo inatuharibu sana. Mitazamo inatuharibu sana. Inatuharibu sana. Mimi pale pale Nyarugusu nilikuwa na mtu mmoja wa karibu yangu sana. Alikuwa hapendi wa Tanzania kabisa. Wakija pale nyumbani kwangu na wakaribisha, hao ni wajanja hao. Wanakuja kula vyako tu, ni wajanja, siwapendi. Wanasema kwamba wanaombaomba. Maana wao wakija wanaingia nyumbani tuombe kwanza. Wakitaka kuondoka tuombe tena. Hao. Lakini sasa siku moja nikamwambia yule mtu nimeitwa kwenye seminar na nimeweka nafasi yako uje, kuna nauli yako, nimeitwa, nitaenda na wewe. Twende. Tulipoenda naye kwenye semina kwenye makanisa ya Watanzania akasema, kama ni hivi hatujafikia hiki kiwango. Kwa sababu katika makanisa ya Tanzania kitu kimoja, kuna vitu viwili vilivyonishangaza. Cha kwanza, ndani ya lile kanisa aliona yule mtu mchungaji anaomba muumini msamaha hadharani hivi. Akasema, sijawahi kukiona hiki kwetu. Ilikuwa ni kipindi cha kutaka kumaliza ibada. Mchungaji akasema watu wasimame tufunge ibada. Sasa binti mmoja wa kwaya akataka kuleta chorus. Mchungaji akasema, wewe haukuwagi na sauti nzuri, na kwa vibaya sauti yako. Nani wewe leta wimbo. Sasa yule binti akakaa chini akaanza kulia. Mchungaji akaona, mchungaji akasema hatuwezi kuendelea na wimbo. Akatoka kwenye mimbari, mimi ndiye nilikuwa mwalimu. Ilikuwa ni Pasaka. Mchungaji akamwendea akapiga magoti. Wazee wakasema haiwezekani kupiga magoti, na huyu ni kondoo aliyekombolewa kama nilivyokombolewa. Kama niko hapa ni kwa ajili ya huyu. Akasema kwetu hili halijakuwa. Mchungaji hadharani hivi kwamba hivi msamaha mchana halijakuwa. La pili alichokiona, Watanzania wanainua kitenge, kitenge. Si unajua kitenge? Hiki kitenge tunataka tumpe mwalimu ampelekee mke wake. Sasa yule anayekiinua yule anasema hiki kitenge mimi nakinunua kwa dola 10,000. Wa pili anasimama, mimi nakinunua kwa dola 20,000. Watatu anasema, mimi hapana 25,000. Na anakuwa anatoa, sio kusema kwa mdomo. Mwingine, mimi nanunua kwa 50. Ule wa 50 ndo anafunga. Zinaletwa zile 50, zile 25, zile 20, zile 15, zile 10, zinakusanywa zote. Unapewa na kile kitenge. Akasema hatujafikia hivi viwango. Tutakapofikia hivi viwango kuna kitu ambacho Mungu atakufanyia. Maana sisi makanisani mwetu hauwezi kuinua nguo wewe, kuna mgeni hapa, kuna mgeni tunataka tumpe hii nguo. Sasa mimi nitainunua hii nguo kwa dolari 100. Nani ambaye ana pesa zinazozidi kwangu? Hakuna mwenyewe atasema mimi nitaka 200, hakuna. Wengine ni kunywea. Isaac anasema sana.
Tuko kwema.
Namuuliza Isaac kwa sababu ni Mkristo wetu, anajua jinsi ambavyo tunakuwa tunafanya kanisani. Anajua.
Mimi kanisani ikifika ni kipindi cha tunasemaga nini? Ile kuhamasisha. Mara nyingi mimi ndo nakuaga. Na nasema mimi ndio baba. Mimi ndio mfano. Si unajua hivyo? Na tukifanya hivyo kwa muda mfupi tu tuna hela za kutosha. Unaona? Kwa hiyo akasema yule mtu kwamba hatujafikia hapo. Nilichukua mfano kwa sababu gani? Mitazamo. Twikibunda betu twaokoamanga twasangana na Mungu kweli betu ba Israeli ba Mungu, lakini ukituangalia chini kwa chini isena lobelo mpaka oyo lala nyamori. Usaka Marekani ya makulu lobelo yola nyamori. Ito chibo moya ole nile moya yako kuna lala kwanza nyamori.
Haleluya.
Kwa sababu utaona tunavyopata watasuti bino Ya watasuti Lakini oyo sanga Mungu ale maolocha tafa. Unyando ndo imana ya kisuti lakini ishikewe. Lakini obole mwana suti yapendeza. Lakini ile Mungu ile la Mungu twasa. Na tuko wengi, watumishi wengi wa Kiebondo ambao wametoka nyumbani hapa basa ala na mweneo.
Haleluya.
Na eno yetu yasa ina magumu, yasababisha magumu manga tutenda hivyo bijanga bitushingele munchino pointi, bitushingele mpointi ya ilocha chino tabaka cha vilindi mulimwengu wa roho. Tolo cha bita bile mulimwengu wa roho, bita bitushi weze na bita bitushi na weze. Na tatizo liko hapo. Tatizo liko hapo. Kwa sababu ni vigumu wewe kama baba yako anashindwa kupambana na huyu, wewe mtoto uje kupambana naye. Ni vigumu. Unaweza kuangalia hata kwenye maandiko Biblia, siku ambapo Doegi aliuawa. So, kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Hapa niko ninafungasha kile ambacho tulijifunza leo. Leo tumejaribu kuonyesha somo letu ambayo inazungumzia huduma ya kutweka na kushusha nyavu kilindini. Somo letu linatuonyesha huu muujiza ulitendeka kwa Petro, lakini unatufundisha sisi kuishi maisha ya aina mbili. Aina ya kwanza, maisha ya kuzama katika vilindi vya kiroho. Aina ya pili, maisha ya kusikiliza Roho Mtakatifu anapenda niende wapi na niende kufanya nini, nimwachie. Lakini kwanza niende wapi natakiwa kwenda. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tulionyesha kichwa chetu cha somo, tukaonyesha haya mambo: huduma, kutweka, kushusha nyavu kilindini, na jioni tutakuja kuonyesha sasa kilindini chetu, aidha kilindi chetu sisi leo ni nini, na tutaweza kufafanua kuonyesha vile viwango aidha vikadirio vya vilindi katika ulimwengu wa roho. Tutaanza kuvichambua sasa jioni. Hapa ndipo ambapo tumeishia somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna swali tatu ni kwa.